Ladies and gentlemen, welcome to my channel. Sasa fundi ni wangapi? Fundi ni mjamu, unaona? Fundi ni bolo. Sijui kama mmecheki hii keja fulani hii hapa hivi. Ha? Unaona hiyo design imejengwa, balcony imetengwa kivyake, zingine hiyo nini nini. So unapataga hizi ndo zile keja zenye unadai kutafuta contractor, then msee anakuambia, "Ah, niko na fundi wangu, najua fundi wangu fulani," unaona? Fundi ni mjamu. So building kama hii unaweza pata ni design tu ya mwenyewe, maybe mwenyewe alidai ikuwe hivyo, but haku expect after imekuwa hivyo itakuwa na ma comments deadly deadly. So sasa wanasema kuna venye hii building imemiss dirisha na an inch. Unapata hiyo balcony ilifaa ikuwe penye kuna hiyo dirisha fulani kama ya the other side. Unaona the other side, unaona kuna balcony, yes, but hakuna doorway, ni kadirisha iko hapo. Then the hii side ingine dirisha iko hapa na balcony ziko huko kando. So sasa wanasema aje? Watu wengine wanasema hiyo ni design yake. Sasa hiyo balcony ni ya pets. Lakini bado kama ni ya pets, hiyo pets itafika aje huko? Like itapitia wapi kufika huko, unaona? Ama ni pet ina fly maybe kama ndege, but kama ni paka, mbwa, kuku bado ni pet ya Mluhya, haiwezi fika huko. Aya, number 3, watu wengine wanasema if haujalipa hapo hivyo rent, hapo hapo kwa balcony hapo ndo utakuwa unawekwa. Mtu yangu, hiyo ni kama punishment sasa. But vitu zingine ukidai kufanya una research. Niko sure wewe mwenyewe nyumba alijua hii ni idea kali, unaona? Alijua hii ni idea kali juu haiwezi kuwa confusion. Hiyo nyumba ilichorwa ikiwa hivyo. Haiwezi kuwa ati mtu aliconfuse suddenly. Suddenly aje na imeanzia chini hadi juu na ni mafloors mingi sana. Ingekuwa kitu kama floors tatu nne tungejua ni confusion, but more than 7 hiyo si confusion, hiyo ni design yake. Unaona? So creativity zingine huwa zinakaribia craziness, but bado ni sawa. Keja ni yake. Unaona? Watu wengi wenye wana comment kama sisi, keja si zetu, ndio maana tunabonga, but mwenye keja yeye maybe anaiona na angle, maybe anapanga hapo hivyo, yeye mwenyewe anajua mbona. Maybe anapanga kupanda flowers hivi, flowers design fulani unique, maybe ataweka zile artificial flowers zenye haziozi, unaona, so nyumba ikae design fulani. By the way, vitu kama hizi inafaa tuna allow kuexpand akili zetu. So ukiona balcony kama hii, jaribu kuangalia mwenye nyumba alifikiria nini, kwa sababu hiyo goro ni ya do, unaona, si ya milioni 1, hiyo goro ni ya do. So kitambo msee afanye hivyo lazima anajua mbona. But pia sometimes ukidai fundi, if unadai fundi wa ujenzi nini nini, inabidi tu utafute mtu legit. Unaona, usiambiwe najua fundi fulani anaweza fanya hivyo, fundi wa nani. Tunajua fundi ni mmoja, lakini juu hiyo ni pesa umeweka hapo, tafuta tu fundi quality afanye shughuli quality once and for all. Unaona, than mtu afanye shughuli ingine then tena kutakuwa na cost za mavitu zingine mingi mingi daily, of which ni mbaya. Afu watu wangu, si mmeona mahali hapo ka till number? Hiyo till number si ati iko hapo maridadi ama ni logo, hiyo si logo. Cheza na chochote hapo kusupport channel. Unaona, cheza na chochote kusupport channel ndo itafika time sasa, ha? Tutaenda next level na tukienda tunaenda wote. Adios muchachos. Fundi ni mjamu.